Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuanzie na yale ambayo tuko nayo. Hatima ya timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys itafahamika kesho kwenye mechi ya mwisho ya kundi A dhidi ya Angola, ikiwa ni kibarua kizito cha kuhakikisha inapata ushindi mnono angalau mabao 5-0. Hali kadhalika wakiombea mabaya ya Uganda ifungwe kwa idadi kubwa ya magoli na Nigeria. Serengeti Boys itashuka dimbani kutafuta nafasi ya kutinga nusu fainali ikiwa haijashinda hata mchezo mmoja katika michezo miwili ya mwanzo. Nigeria inashika usukani wa kundi hilo na alama za 6 akifuatiwa na Uganda na Angola wenye alama 3-3 kila mmoja. Ushindi kwa Serengeti Boys utamfanya afikishe alama 3 sawa na Uganda pamoja na Angola. Na kanuni ya kwanza michuano hiyo, endapo timu zitalingana point, basi huangaliwa yule aliyefunga ama aliyemfunga mwenzake pale walipokutana. Na kwa kuwa Uganda kamfunga Tanzania, Tanzania kamfunga Angola na Angola kamfunga Uganda, basi kanuni hiyo inakosa nguvu. Lakini kanuni inayofuata hapo ni kanuni ya tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, na hapa ndipo Tanzania itapenya kwenda kwenye nusu fainali. Mechi kati ya Serengeti Boys na Angola itapigwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wakati ile Uganda na Nigeria itachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, na zote hizo zitachezwa muda mmoja kwa maana ya saa 10 kamili za jioni. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeendesha mafunzo maalum kwa timu zote zinazoshiriki michuano ya AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 inayoendelea nchini Tanzania hivi sasa. Magwiji wa zamani wa Afrika akiwemo Emmanuel Amunike, mchezaji wa zamani wa Nigeria, Diomansy Kamara wa Senegali na Edgar Watson wa Uganda wamezungumza na wachezaji wa timu hizo kwa nyakati tofauti kuwakumbusha majukumu yao ndani na nje ya uwanja. Edgar Watson wa Uganda yeye alikuwa na jukumu la kuzungumza na wachezaji wa Serengeti Boys.
A tournament at this level where you are below 17, of course we consider you as a minor. You still need to learn a lot.
Mashindano katika umri huu chini ya miaka 17 tunachukulia wewe kama mtoto, bado unahitaji kujifunza mengi, bado unahitaji kuambiwa nini cha kufanya ndani na nje ya uwanja.
You still need to be told exactly what to do, both on the field and off. We know that at this stage the players think they know everything, but as parents, as coaches, we know we need to guide them.
Katika umri huu wa mchezaji anajihisi anajua kila kitu, na sisi kama wazazi au makocha tunajua tunatakiwa kuelekeza nini na namna ya umuhimu, sio tu kucheza mpira bali kujiendeleza kama binadamu.
And it's all important that they don't only play football, they also learn, and we also learn from them on and off. We know that at this stage the players think they know everything, but as parents, as coaches, we know we need to guide them.
Kwa hiyo tunawafundisha na sisi tunajifunza kutoka kwao.
And it's all important that they don't only play football, they also learn, and we also learn from them.
Ndio maana sisi watu wa ufundi wa CAF tumekuja hapa.
So this is the reason why we as technical study people, we came in to actually understand what happens.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba wamewasili salama mkoani Kagera tayari kwa mchezo wao wa kiporo dhidi ya Kagera Sugar utakaopigwa kesho uwanja wa Kaitaba saa 8 kamili mchana. Simba inaingia katika mchezo huo ikiwa na kumbukumbu ya ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Coastal Union katika mchezo uliochezwa Jumatano hii kule Tanga. Kwa upande wa Kagera Sugar, wao wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kufungwa mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu dhidi ya Yanga magoli 3-2, mchezo uliochezwa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Kagera pia wanaikaribisha Simba wakiwa katika hali tete kwenye msimamo wa ligi kuu wakishika nafasi ya 17 na alama zao 36, hivyo ushindi utawasogeza hadi nafasi ya 12 ingawa bado watakuwa wakichungulia shimo la kushuka daraja. Kwa Simba wao ushindi ni muhimu kwani watajiweka katika matumaini makubwa ya kutetea taji lao. Kwingineko, klabu ya soka KMC imeendelea na mazoezi kujiandaa na mechi mbalimbali za ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mwandishi wetu Crispin Malangu Hauli ametembelea mazoezi ya kikosi hicho na hii ni taarifa yake.
Ni mazoezi mazito ya watoto wa Kinondoni wanajiita Kino Boys KMC yakiendelea katika viwanja hivi vya chuo cha sheria hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa masuala ya kiufundi tunazungumza na kiongozi wa benchi la ufundi, namaanisha kocha, yeye atuambie kiufundi utayari ukoje kwa vijana wake.
Maandalizi yanaenda vizuri na vijana wote wako sawa, hakuna shida. Sema tu napata na fursa ya kuongelea kidogo hilo swala. Hatuandae Simba au Azam, tumejiandaa kwa ligi na kuna taarifa zimesambaa kidogo kuwa sijui tulikuwa jana na mgeni mwalimu wangu Sunday Kayuni, naheshimu sana. Ni moja ya maandalizi ya hao vijana wangu kupata Exposure kwa wengine walimu tofauti, hata kuna wengine watakuja, na last time kuna mwingine alipita hapa. Ni kitu huwa nafanya mara nyingi kwa sababu vijana wangu wanahitaji kuona wengine walimu, kwa sababu tuna moja ya falsafa tunayo kwa KMC ni kuwa sambaza wakaenda wakacheza sehemu nyingine hiyo, wakaenda majaribio. Kuna wengi tunatarajia kuwasukuma kwenye trials. Kwa hiyo ni moja ya kupata exposure na wengine walimu. Ni program inakuwa ipo hata wiki ijayo tena naweza nikapata hata wengine mkufunzi wala wengine mwalimu. Kwa hiyo ni moja ya maandalizi tunafanya kwa sababu ni mwendelezo wa ligi, tumejiandaa na ligi, sio only. Kwa hiyo kila game ikija iko na approach yake kutokana na level na performance ambayo tunahitaji kwa vijana wetu.
Na hapa tuzungumze na afisa habari wa timu hiyo Anwar Bindi atuambie kiutawala wamejipanga vipi kuelekea michezo hiyo ambao unaweza kusema mchezo wa Simba na KMC ni mchezo wa kiporo.
Kiujumla 90% ya mambo yameshakamilika. Tunachosubiri tu ni muda ufike, timu iende Mwanza na the rest itatokea Mwanza, lakini kiutawala kila kitu kiko vizuri, wachezaji wako vizuri na tumeshafanya logistics zote za timu kusafiri na tunasubiri tu muda ukifika tuondoke.
Naam, hayo ni machache kutoka kwa upande wa utawala wa timu hii kupitia kwa afisa habari, lakini pia kwa upande wa technical bench, nasema bench la ufundi, wakizungumza kuelekea mchezo huo dhidi ya Simba, lakini baadaye mchezo wa FA Cup nusu finali Azam Sports Federation dhidi ya Azam FC. Ni mwana michezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Mshike mshike viwanjani tarejea hivi punde. Karibu, tumerejea katika mshike mshike viwanjani. Lionel Messi amesalia peke yake katika mbio za kuwania tuzo ya Ballon d'Or baada ya mpinzani wake Cristiano Ronaldo kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya Jumanne ya wiki hii. Mwargentina huyo amekuwa na ukame wa Ballon d'Or kwa miaka 3 sasa, na kwa sasa kila kitu kinamwashiria yeye kuwa huenda akawa ni mrithi wa taji hilo la Luka Modric. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina.
Hakika kwa Lionel Messi huu umekuwa msimu mzuri kwake, ukianzia katika ligi kuu soka Hispania La Liga na ligi ya mabingwa barani Ulaya, ambapo Barcelona wako kwenye nafasi nzuri ya kukamilisha utatu wa mataji kwenye historia. Kwenye kuwania kiatu cha dhahabu, pengine Kylian Mbappe afanye maajabu kuelekea ukingoni mwa ligi kuu ya Ufaransa kumnyima nafasi hiyo Lionel Messi, lakini nchini Hispania hakuna cha kumzuia kwa kuwa nahodha huyu wa Barcelona anaongoza kwa kufunga magoli 33 katika mechi 32 za ligi alizocheza. Kuondolewa kwa Juventus kunaipa nafasi Barcelona ya kuwa timu chaguo la kwanza la kushinda ubingwa wa UEFA msimu huu, na ikitokea kikosi hicho cha Ernesto Valverde kikatimiza hilo, basi Lionel Messi atasimama kinara miongoni mwa wanaowania Ballon d'Or. Barcelona ndio timu pekee kutoka nchini Hispania kushinda utatu wa mataji, na ikitokea msimu huu wakaifikia tena rekodi hiyo, basi itakuwa ni mara yao ya tatu kuwahi kushinda ubingwa wa La Liga, Copa del Rey na UEFA kwa mpigo. Mafanikio haya ya Barcelona yatambeba zaidi Lionel Messi katika mbio zake za kutaka kuwa mchezaji bora wa dunia, kwa kuwa tayari uwezo wake binafsi amedhihirisha hana wa kumzuia, akiwa na magoli 10 katika ligi mabingwa Ulaya msimu huu na ndiyo kinara kwa wafungaji. Na hata kama Barcelona watashindwa kufikia malengo hayo, bado mafanikio ya Argentina yatakuwa na maana kubwa kwa Lionel Messi endapo tu atashinda taji lake la kwanza na Argentina la Copa America nchini Brazil. Ijapokuwa taji hili halipewi umuhimu mkubwa kama ilivyo kombe la dunia, lakini taji lolote kwa Argentina, Messi akiwemo kikosini, itazidi kumsogeza karibu na tuzo ya Ballon d'Or.
Mchezaji wa zamani wa timu ya Galatasaray ya Uturuki na Bolton Wanderers ya England, Bulent Akin, ametembelea kituo cha wachezaji cha Morogoro Youth Kids Kule mkoani Morogoro baada ya kuvutiwa na wachezaji watatu kutokea kituo hicho ambao wanacheza kwenye timu ya taifa ya vijana Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys. Mchezaji huyo akishirikiana na mchezaji wa timu ya taifa Tanzania anayechezea KRC Genk ya Ubelgiji Mbwana Samatta wamejipanga kuwekeza katika soka la vijana, huku akiwataka vijana wajitume ili waweze kufikia malengo waliojiwekea.
Anatokea Uturuki, lakini ni Mturuki Mbelgiji. Amecheza na Galatasaray ya Uturuki, amecheza na Bolton Wanderers ya Uingereza. Ukiangalia ile Bolton Wanderers ya mwaka 2004 akina JJ Okocha ni watu ambao alikuwa nao kwenye kikosi kimoja. Amevutiwa zaidi na mechi ya Tanzania. Japokuwa tumefungwa na Nigeria, lakini yeye anasema kuna kitu amekiona, kwa sababu watu wanalaumu sana timu yetu ni mbovu, kocha wetu ni mbovu, lakini yeye kama mtaalamu anakwambia angalia CV.
Very hard, big sacrifice. You just see them on TV now, they are success, but you never see, you never what's happened, get the story start, you know.
How they get the stories, yes. Yeah.
That's why they have to think about that.
Okay. Anasema kwamba mastaa mnaona kwenye TV sasa hivi wakina Zidane, wakina Figo, Neymar wamejitolea sana kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi mnaona mmefanikiwa, mnaangalia kwenye TV. Kwa hiyo na nyinyi mnahitaji kujitolea zaidi, mpambane ili kufikia katika malengo ambayo na nyinyi mnaona wale kwenye TV kwamba tunaona kwenye TV lakini hajajua walikoanzia, wamestruggle sana mpaka kufikia pale.
Pogba.
Kwa hiyo na nyinyi inabidi muongeze bidii ili kufikia malengo yenu.
Amesafiri moja kwa moja kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro kwa ajili ya kuangalia wachezaji waliokuwa kwenye kituo chetu cha Morogoro Youth chini ya miaka 12, chini ya miaka 15, 17 na 20. Kwa hiyo wameridhishwa na maendeleo ya kituo chetu na kuna baadhi ya wachezaji ambao wapointi kwamba wanaweza wakawa katika timu ambazo wanakwenda kucheza nje ya nchi.
Pamoja na kuwepo kwa mazingira na hali nzuri ya hewa inayofaa kwa mchezo wa riadha katika mkoa wa Njombe, lakini bado kumekuwepo na mwamko hafifu kwa wanamichezo mkoani humo kutumia fursa hiyo kujiendeleza kimichezo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Wapo wachezaji wachache wenye mapenzi na mchezo huu wa riadha. Katibu wa chama cha riadha mkoa wa Njombe, Penina Mwinuka, anasema wanajamii wa mkoa wa Njombe huenda hawajafahamu fursa zilizopo kupitia mchezo huu wa riadha.
Hata uongozi ambao upo bado wao wenyewe hawafahamu kiundani huu mchezo wa riadha. Kwa hiyo mwaka huu kutakuwa na uchaguzi, kwa sababu wale waliochaguliwa mara ya kwanza miaka 4 imeshapita tayari. Kwa hiyo mwaka huu kutakuwa na uchaguzi, hivyo nitaomba wajitokeze watu kwa wingi ili waweze kuchagua viongozi wale ambao wanaujua huu mchezo, ili tuweze kuwaelimisha hata wale ambao hawajui.
Baadhi ya wachezaji wanasema pamoja na kuwa na mapenzi na mchezo huu wa riadha, bado wanahitaji nguvu ya pamoja itakayosaidia kunyanyua mchezo huu na kujitangaza kwenye ramani ndani na nje ya nchi.
Kwa mtu ambaye anatambua michezo, hasa kwa mchezo wetu wa riadha, kwa hali ya Njombe nadhani inaruhusu kabisa, kutokana na hali ya hewa, kuna hali ya baridi sana, afu pili kuna milima mingi ambapo mwanariadha unaweza ukafanya mazoezi popote pale unapohitaji, kwa sababu riadha inahitaji ufanye sehemu za milimani, ili unapokuwa unakwenda sehemu zenye tambarare kwenda kushindana, unakuwa una uwezo mkubwa wa kufanya nini, wa kushinda.
Kama vile tunavyozunguka inabidi tuwe na koni, koni tunazikosa. Afu kingine inabidi tuwe tuna jezi zile za kukimbilia, sasa nazo hatuna.
Huenda hamasa ikiongezwa katika mchezo huu unaweza kuwa ni fursa kubwa kwa washiriki na hatimaye kutangaza mkoa katika uga wa mchezo huu ndani na nje ya nchi. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Na ndio tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, usiku mwema.